Another banger.
Maniga Black. Naona pata kidogo. Sababu nakwambia kitu bro. Amini mimi nachokwambia bro wangu. Yaani kuna watu mwanangu hawana utu hata kidogo bro. Mimi nimetokea chini huko mwanangu kwa mwanangu Mtipe. Nimekuta Mtipe anakula kisinia kama hivi mwanangu. Nafika pale mwanangu mbona Mtipe vipi? Naona nakula. Ananiambia ah, nakula. Unajua zile. Naambia umepata wapi hicho? Ananiambia wewe nimechukua kisinia restaurant. Bro, mimi najisemesha nijipigisha pigisha story pale lakini bro huwezi amini bro. Aje nikaribisha. Yeye anakula tu, mimi niko pembeni yake kama hivi yani. Ananiangalia tu. Umeona bro? Anachukua kuku kama hivyo. Kama hivyo. Anapeleka mdomoni umeona? Kama hivyo hivyo. Anang'ata, lakini hata kwa mwanangu achukua hata kisoseji hapo aniambii. Asa kisinia restaurant mwanangu ana visoseji, wale kama kuku, wale kama chips, mapilau. Unashindwa kumkaribisha mwenzio kweli hiyo haki hiyo bro? Umeona? Umeona? Basi nikasema nijiongeze. Nikameweka shati langu kama hivi bro. Na hivi mkono. Ha, akauzuia. Kama hivi yani. Sema nini kaka? Mimi naomba kula bwana. Ungenikaribisha tu nile kaka, yaani nasikia njaa hapa bana.
Sinio?
Ndio.
Unakula?
Eh, kaka. Ona. Ah, kaka. Mna naomba mwanangu. Naona hii pati tu naenda kusimulia washikaji kwamba Mtipe na Black wote wale wale.
Hilo kweli penzi mizani mizito. Jitu bonge hilo kwani usishiwe paa.
Au sio?
Wewe. Hivi wewe nikwambie mara ngapi unielewe? Nishakwambia punguza kula, ushaagiza tena chakula.
Masa njaa ananiuma.
Yaani wewe muda wote njaa inaniuma, muda wote unataka kula. Sasa kwa taarifa yako na kuagizia mwalimu aje akufundishe wewe mazoezi. Yaani mwili wote nataka upungue, anakuja mwalimu ni mkali wewe. Utaacha kula kula.
Mwalimu kupunguza mazoezi?
Ndio.
Ah.
Mwalimu mwenyewe ndo huyo.
Mama wewe.
Bora umefika mwalimu.
Unafanya nini hapo?
Na. Hawezi.
Nauliza unafanya nini hapo?
Huyu ndo anafundisha nini?
Mazoezi, wacha kula.
Nisikilize kijana. Vyakula kama hivi hutakiwi wewe kula. Kwa sababu unapokula chakula kama hichi unanenepa.
Okay. Ndio.
Tumbo linakuwa kubwa.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Wewe.
Kula bwana.
Hivyo wewe nimekuleta hivyo mwalimu wewe. Wewe nimekuleta ufundishe huyu mazoezi au na wewe uje kula?
Bana bana mama sikiliza. Kama kama ndio kuna wallahi mtoto unasumbua wewe. Huyu ndo kunipunguza mimi mwili.
Ndo huyu.
Asema kweli jamani, uangalie hata kwa picha.
Sikiliza bi mkubwa sana sasa. Huyu mtu anapunguza mwili vizuri. Atapungua vizuri. Atakuwa na tumbo flat. Sawa. Ah, manyama uzembe haya.
Wewe.
Jesus.
Hivi kweli wewe utamfundisha mwanangu mimi akapungua wewe?
Hamna kitu hapa.
Mbona unanitisha wewe?
Hamna kitu hapa. Hamna kitu wallahi.
Problem.
Mama mnataka ya kuna trainer. Ah, trainer eh?
Problem.
Hiki sina restaurant. Sasa hiki ni kidogo cha bei rahisi kabisa hiki ndo nimekichukua.
Ndio.
Sawa kaka. Leo nimeandika kama mitano.
Sasa leo ndio kama mnaweza kutafuna kwanza.
Eh. Sasa kutafuna. Nilichokuonyesha ndio kunaenda pale Kisina restaurant mkabala na Mlimani City. Au agizia kabisa delivery na kuletea kama hivi katika box.
Ndio.
Mimi nimeagizia delivery.
Nini mbona mashaka hivi?
Una uhakika mume wako kasafiri?
Ushaanza yani jiachie kwanza.
Sikia kabisa harufu ya mwanaume humu.
Mume wangu kasafiri. Jiachie.
Isije nikajichanganya hapo afu nikaja kuna nini?
Hakuna lolote.
Behave yourself, oh. Only you again.
I like it.
Yeah! Hold up. Wait a minute. Ngua.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Ngua.
Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place.
Fungua.
God have mercy upon us.
Vipi, mbona unachelewa?
Sema nimewahi kuisha bwana. Sema nimewahi kuisha.
Ungepiga hata simu basi hata nikuandalie chochote kitu.
Hamna bwana, nataka nikusurprise. Vipi, unataka surprise?
Karibu.
Basi.
Pole.
Wewe. Ehe, umejileta mwenyewe. Usininyamazishe wakati nilikuwa nakudai na kutafuta kila sehemu umeniblock. Nigie hela yangu. Ni ule utanipa hela yangu. Haki ya mama utanipa hela yangu. Utoki. Walai nakwambia hivi. Wewe unaona mimi wakunyea, utatoa hela yangu.
Ungesikiliza basi kwanza.
Wewe laki miezi 6. Laki wewe akudaiwa laki miezi 6. Nitulie nini? Ungekuwa unajua mambo ya kutulia wewe usingeniletea hela yangu. Ah, nimekwambia leta hela yangu. Ah, leta sogea huku.
Sasa lakini tumefumaniwa.
Kufumaniwa? Mimi kwenye hela yangu, kwenye hela yangu, kwenye hela yangu hamna mambo ya kufumaniwa. Kwenye hela yangu mtu, yani vyo vyote. Mimi hela yangu huwezi kuniletea mambo ya kufumaniwa. Mimi unajua natafuta hela kwa uchungu. Ni hela yangu. Unanipa hela yangu unipi?
Nakulipa sio hapa.
Simu. Lete, yani utatoa.
Yuko mume wake.
Wewe mume, mimi mume sijali mambo ya mume kwenye hela yangu.
Tutakufa kwa sababu
Hata nife. Mimi yani hivi bora waniue lakini mtu aniletee hela yangu. Acha tufumaniwe. Wewe nilipe kwanza huku tunafumaniwa. Nigie hela yangu.
Nakulipa sio hapa.
Eh?
Nakulipa.
Ah, nigie hela yangu.
Mimi kukudhulumu.
Yaani kwanza nigie hela yangu. Unatembea na demu wangu afu bado na hela yangu bado umekaa nayo.
Ndani kuna nini? Kuna makelele kule.
Nimeacha maji.
Ufunge bwana.
Wewe umejichanga. Kumbe wewe kujielewa vipi? Wewe
Nimekwambia kabisa mume wangu yuko hapo na ametoka kazini mnajua.
sasa yani mimi niache kumdai huyu kwa sababu ya mume wako katoka kama wewe usininyamazie kwenye hela yangu. Nigie hela yangu.
Mnalipa. Hapana, nimeficha huku kwa
Ah, nipe hela, basi nimlipie. Umejificha umejificha. Yaani wewe kwanza
taratibu, ongea taratibu, punguzeni sauti.
Wewe hakutembea na mshikaji wangu.
Hayo sio ya kuongea sasa.
Damu yangu.
Ongea kwa nini msigombane huko nje?
Chafu yangu.
Sawa.
Anadai hela yake, anajua nitamlipa lini. Wewe kutembea naye.
Mimi kwanza nikushukuru kwa kuniletea huyu mtu. Maana nimemsaka kweli yani. Kutembea vipi? Sisi
Mshikaji wangu anadai, najua nitamlipa lini.
Punguzeni sauti, punguzeni sauti, punguzeni sauti.
Lini?
Ongea mambo yafuatayo.
Toa hela yangu.
Ila
Ah, basi nimuiteni wewe, muite huyo mume wako. Muiteni mume wenu sasa mlipe hela yangu.
sauti, sauti mseme. Kwani najuta, kwani unadai wewe unamdai shilingi ngapi?
Laki mtu miezi 6 unakomaa na laki. Ah, kama unamlipia sawa.
Afadhali. Yaani afadhali ungetoa kelele. Na mimi ninachokwambia hapa nimekusamehe kwa kutembea na mwanangu.
Hapo sawa. Wewe haya, wewe kwa nini unatembea na demu wangu?
Kwa nini unatembea na mshikaji wangu?
Sasa
Nakuuliza wewe.
mtagombania nini jamani?
Ah, kwa nini?
Mtaniharibia, mtaniharibia.
Kwa nini atembee na wewe? Kwa nini unatembea na demu wangu?
Kwa nini unatembea? Kwa nini unatembea na mshikaji?
Mimi nakuuliza kwa nini unatembea na demu wangu?
Unatembeaje na mshikaji?
Wewe mwanangu ushanizoea sasa.
Wewe na mimi
Maana hela umesharudisha.
Bwana tufumaniwe tu.